A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa yetu ya pili ya kutambua utofauti baina ya Uislamu na imani. Tukifanya khulaswa kwa haraka haraka, darasa ya kwanza tulizungumzia utofauti na tukataja tofauti ambazo zinapatikana katika aya ambayo tuliisoma, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Tuliisoma hii aya, tulipoisoma tukachambua utofauti baina ya imani na Uislamu, na tukazipata tofauti za aina tofauti, na tukazipata tofauti hizo. Rejea darasa ya kwanza ili ukazitambue hizo tofauti. Darasa yetu ya leo ndugu zangu, ambayo tutakuwa nayo inaelezea anna lilimani halat wa darajat wa tabaqat wa manazil. Darasa yetu ya leo inaelezea kwamba hii imani ina daraja zake na ina hali zake na ina tabakati zake, ina ngazi zake. Kwa hivyo ni zipi hizo daraja na tabakati na manazil za imani? Ni zipi hizo? Anasema faminhu al-imanu naqis albayin nuqsan. Anasema daraja ya kwanza ya imani na hali ya kwanza ya imani ni ile hali ambayo kwamba imani yako inakuwa ni naqis, ni pungufu, na inabainisha upungufu huo uliokuwepo. Hii ni daraja ya kwanza ya imani. Daraja ya pili anasema arrajihu azaidu rujuhan. Anasema ni ile imani ambayo ni rajih, ni zaid rujuhan. Tutatambua nini maana ya rajih na zaid rujuhan. Hii ni maana ya pili na hali ya pili na daraja ya pili ya imani. Daraja nyingine na hali nyingine ya imani anasema wa minhu atam almuntaha tamamihi, ni ile hali ya imani na daraja ya imani ambayo ni tamma, imekamilika na iko vizuri kabisa. Pia tutatambua ni imani ipi. Akaanza kuielezea sasa iman arrajih. Ni ipi hiyo imani arrajih? Akasema ya kwamba wa amma al-imanu arrajih fahuwa ibaratun an iman ash-shakhs alladhi yattasifu bi ba'd lawazim al-iman. Anasema imanu rajih ni ile imani ambayo kwamba anasifika nayo mtu kwa baadhi ya mambo ya iman, sio mambo yote. Hiyo ni iman arrajih. Fahuwa rajih ala alladhi la yattasifu biha, basi imani hiyo ni rajih kwa yule ambaye hasifiki na hivyo. Kwa hivyo imani rajih ni yule mtu ambaye anamiliki baadhi ya mambo ya iman, hamiliki mambo yote. Hiyo ndiyo iman arrajih. Fathani annaqis iman, na imani ya pili, hali ya pili ya iman, anasema ni ile imani ambayo ina mapungufu. Imani yako wewe ni pungufu, haipo kiukamilifu. Hiyo ni imani daraja ya pili. Amma atam almuntaha tamam, ama imani ambayo ni tamma, Imekamilika ni ipi? Anasema fahuwa alladhi yattasifu bikulli lawazimi liman. Imani tam ni ile ambayo kwamba mtu anasifika na mambo yote ya imani. Hiyo ndiyo imani ambayo ndiyo strong, hiyo ndiyo imani ambayo ni kubwa, imekamilika. Ndiyo hivyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika kitabu chake kitukufu, ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Mwenyezi Mungu akaizungumzia hapa imani ambayo ni tamma, almumtaha tamam, imani ambayo imekamilika. Pale aliposema na hao ndio ambao wameamini kiuhakika, na hao ndio ambao watapata maghfira na riziki iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, imani ambayo imekamilika ndiyo hii. Kwa hivyo ndugu zangu, hizi ndiyo daraja za imani. Lakini ndugu zangu, imani hii ukiiangalia vizuri, kwa hivyo ndugu zangu, imani hii ukiiangalia vizuri, unakuja unaipata ina sifa zake maalumu, ambazo sifa hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea. Amma sifatu lazima liliman fahiya kathira, sifa za imani zipo nyingi sana. Yani hizo sifa ambazo zitambue kwamba huyu mtu ana imani. Ukizitambua hizi sifa ambazo zipo kwa mtu, unajua huyu moja kwa moja ana imani. Na ukijua kwamba hizi sifa unazo, basi jitambue ya kwamba wewe moja kwa moja una imani. Hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad almarwi an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ya Ali, Bwana Mtume Muhammad alimwambia Imamu Ali alayhi salam ya kwamba sab'atun man kunna fihi faqad istakmala haqiqata al-iman, vitu saba, vitu hivyo saba vikithibitika kwa mtu ambaye anavimiliki hivyo vitu vyote saba, hakika imani yake inakuwa imekamilika. Anasema kitu cha kwanza, kafu ghadhabihi, ukimwona mtu anazizuia hasira zake, huyo ni mtu ambaye ana imani. Na ndugu zangu, hapa kwenye kuzuia hasira ndiyo kuna jambo ambalo ni hatari mno ndugu zangu ndani ya maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu usipoweza kuzuia hasira zako unaweza ukafanya jambo lolote ambalo ni baya hukutegemea kama utalifanya. Kwa sababu gani? Ya hasira. Na unapokuwa na hasira, shetani ndio ana uwezo wa kuja kucheza na wewe hapo hapo kwenye hasira zako. Ya atika shaitanu fi kulli nuktatin dha'fika, shetani anakujia kwa kila nukta ambayo una udhaifu fulani. Wewe una udhaifu katika swala zima la hasira. Ukipandwa na hasira tu, shetani ndo anakuja hapo hapo kuja kucheza na hasira zako ili ufanye jambo la ovyo ovyo. Kwa hivyo ukiweza kuzizuia hasira zako, ni katika sifa ambazo anazimiliki mtu ambaye ana imani. Hilo ni jambo la kwanza. Sajnun lisan, kuuzuia ulimi, mdomo usiongeongee sana, usiwe na roporopo nyingi, usiongee zile sehemu ambazo hupaswi kuongea. Kuna baadhi ya watu maisha yao wanayoishi wakati wote yeye anataka aongee yeye tu, kila sehemu yeye ndo anaongea, kila kijiwe yeye ndo anaongea, kila wakati yeye ndo anaongea. Ongea ongea sana, hii inasababisha wewe kuongea uongo na kuongea mambo ambayo hayastahiki wewe kuyaongea na kupata madhambi. Kwa hivyo mwenye kuuzuia na kuufunga ulimi wake, hizi ni miongoni mwa sifa ambazo anazimiliki mtu mwenye imani. Ndugu zangu, swala la tatu, al-istighfar lidhambihi. Mtu ambaye anamiliki imani ni yule ambaye wakati wowote anafanya istighfari na madhambi yake.
Wakati wowote anafanya istighfari kwa Mola wake kwa yale aliyomkosea, kwa yale aliyoteleza, kwa yale aliyoyafanya mabaya, anafanya istighfar. Ni katika sifa za mtu mwenye imani. Wa adda nasiha li ahli baiti nabiyihi, anasema mtu ambaye anamiliki sifa ya kuchukua maneno mazuri kutoka kwa ahlul bait, watu wa nyumba ya Mtume, mtu huyo anakuwa amemiliki sifa miongoni mwa sifa za mtu mwenye imani. Kwa hivyo hii ni sifa miongoni mwa sifa za mtu mwenye imani, kuchukua nasiha na maneno kutoka kwa watu wa nyumba ya Mtume, kutoka kwa Al-Imamu Sadiq, kutoka kwa Al-Imamu Al-Hasan, kutoka kwa Al-Imamu Al-Hussein, kutoka kwa Al-Imam Zainul Abidin, kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir, kutoka kwa Al-Imamu Sadiq, kutoka kwa Al-Imam Kadhim, kutoka kwa maimamu wote 12, watu wa nyumba ya Mtume. Mtu ambaye atafanya hivyo, kuyatekeleza yale maneno ya watu hawa, hii ni katika sifa za imani, ndugu zangu. Na jambo jingine anasema, naatakidu anna ziyarata mashahid ahli bait tadkhulu dhimna unwan al-akhir. Anasema tunaitakidi kuwazuru maimamu, kuwazuru makaburi ya nyumba, makaburi ya watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, ya watu wa nyumba ya Mtume, kuzuru makaburi hayo. Anasema hili swala linaingia katika sifa za mtu mwenye imani. Falladhi aslama huwa mu'min, anasema yule ambaye amesilimu ni muumini, fi dhahir, kwa nje tu basi, wala na'lamu batinahu, na wala hatujui undani wake ni upi. Mtu anaweza akasilimu lakini hujui undani wake ni upi, hujui ni kwa nini amesilimu, hujui. Kwa hivyo mtu ambaye amesilimu ni kwa nje nje tu, lakini kwa ndani sisi hatulitambui hilo. Walakinna a'malahu takshifu an haqiqati liman, lakini matendo yake ndiyo yanathibitisha imani yake. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi ambao mmeamini, aminu, aminini. Ai ya ayyuhalladhina amanu bialsinatihim aminu biqulubikum, enyi ambao mmeamini kwa kutamka kwenu, kwa miulimi yenu, aminini vile vile kwa mioyo yenu. Kwa hivyo kuamini kwa ulimi tu haitoshi, unatakiwa uamini pia vile vile kwa moyo wako, kwa nyoyo zetu. Ya ayyuhalladhina amanu aminu, ay ya ayyuhalladhina amanu bialsinatihim aminu biqulubikum, enyi ambao mmeamini kwa miulimi yenu, kwa kutamka shahada tu basi, aminini pia vile vile kwa mioyo yenu, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwamba Bwana Mtume Muhammad ndiyo mtume wake. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ndiyo imani, na hizo ndio tofauti kubwa baina ya imani na Uislamu, ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin.